Mambo vipi mtazamaji wa 69Mediatz? Mimi ni Binti Po Imelda Po, tupo makao makuu ya klabu Young Africans Jangwani. Shughuli ni moja tu imekuja kutuleta hapa. Afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe yupo hapa na gari lake na watu wake, wanaondoka hapa kuelekea Kigamboni kwenda kumchukua mwali ambaye DC Mwijaku aliahidi kwa kama Young Africans itamfunga Simba kwenye mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, basi mke wake atakuwa halali. Kama ambavyo unavyotazama maandalizi yanaendelea katika eneo hili. Kama unavyotazama wapambaji wapo hapa, watu wamevalia kanzu kwa ajili ya shughuli. Wanasema shughuli wanayo na shughuli wanatamba nayo wananchi. Wananchi hawajawahi kuaga na jambo dogo. Wananchi wapo tayari katika eneo hili la Jangwani. Lengo ni moja tu kwa ajili ya kutoa burudani. Bendi ya mziki nayo ipo hapa. Wako hapa kwa ajili ya shughuli moja tu kwenda kumuozesha semaji wao Ali Shabani Kamwe. Dada, mambo? Mambo safi vipi? Na shughuli safi. Tunaenda kuchukua wifi yetu. Mke mnaye? Mke tunaye, tunatamba naye. Mbona mnafanya hivyo Mwijaku? Ahadi nani? Tunatimiza ahadi. Wewe mwanamke atakuwa halali? Atakuwa halali. Kaka mambo.
Kuchukua mke wetu poa poa. Mke tulishamuoa toka jana uwanjani.
Kihalali atakuwa mke wenu?
Ni halali kabisa mke wa Ali Kamwe.
Mbona mnamfanyia hivyo?
Mwijaku atusubirie kwenye daraja. Atusubirie daraja la NSSF pale Mwijaku. Alipie kabisa.
Wananchi hamjawahi kuwa na jambo dogo.
Hatuna jambo dogo, nataka kuchukua mke saa hizi muda huu.
Mmejipangaje semaji anakuwa na mke leo?
Shemeji wa dunia, shemeji wa Yanga, shemeji tusubiri. Kashapelekwa saluni, shemeji muda huu yuko saluni.
DC ya Kigoma.
Tunampitia saluni shemeji.
DC akikimbia.
Hawezi kukimbia, akimbie nini?
Kaka mambo.
Poa, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Sana tu.
Shughuli mnayo?
Shughuli nayo na tunatamba nayo.
Mbona mnamfanyia hivyo DC?
Tunafurahi kwa sababu ahadi aliahidi mwenye jana kwamba Yanga wa Ali Kamwe.
Huu si utani kama utani mwingine tu.
Hapana, kiimani ya Kiislamu ukishatoa tamko tayari. Kwa hiyo kuanzia dakika 90 ya jana kama Mwijaku na mwanamke walikuwa wafanya zinaa. Kwa hiyo atuachie mke wetu na tuenda kumfuata. Kwa hiyo Mke mkubwa ndio tunamjua sisi, huyu mdogo hatujui.
Mke mkubwa, mke mdogo. Anasema anawapa mke mdogo.
Atakana sio ndio mkubwa, ndio mke wetu.
Hatari na nusu.
Asante sana.
Asante sana. Hao ni mashabiki wa wananchi wako hapa Jangwani, wanasema mke wanaye na mke anatamba naye. Ni afisa habari Ali Shabani Kamwe amewaita wananchi hapa, lengo ni moja tu, kwenda kumchukua mke wa DC Mwijaku ambaye aliahidi endapo wekundu wa Msimbazi wakifungwa na Yanga. Max Nzengeli amehakikisha semaji leo anaenda kuchukua mke Jangwani. Mambo Na mnaenda kutamba na mke?
Poa Wesi. Mapema tulianza kutamba toka wiki zilizopita.
Ni msimuonee huruma lakini.
Kwa leo tumetisha sana. Alafu sasa nisikize nikwambie kitu. Kwanza wazee hatuna mama, maana yake sio wanasema wazee. Tunapiga kimoja tu. Kimoja tu watoto 12. Sasa tunasemaje? Tunasemaje? Mwijaku, shughuli ndio ishaanza toka asubuhi. Watu pilika pilika, washenga wa kutosha. Kwanza mashallah watu wamependeza. Wewe unaonaje kwanza?